Babe, IG.
Mm.
IG yangu siku hizi ni interesting. Wasee wanakaa fiti.
IG kwaje?
Eish, ebu ona Johnny, unaweza tell huyu ni Johnny? Johnny anakaa cute siku hizi kusema ukweli.
Johnny wa Ah, kitu gani? Johnny Mabangi.
Johnny, huu mmoja, hebu cheki babe vile anakaa. Ama I think ni vile amedress ama.
Yes.
Wewe unaonaje?
Amedress nini hiyo? Huyu si ni Johnny Mabangi. Huyo ananga future hata ana do.
Hana do.
Hata future.
Na hizi na hii kukakaa poa yote.
Mabangi. Yule sina mwitanga Johnny Mabangi.
Mm.
Mm.
Haya. Hey babe, kuna hii song fulani imehit wasee wamekuwa wameipenda.
Mm.
Hebu isikie.
Ngoma gani hiyo? Wasa wana like.
Hey babe, hebu sikia.
Ati imehit wasa wanapenda.
Babe, Dusuma.
Yes. Dusuma, yes ni ngoma ya nini? Naijua sasa sijui.
Eh.
Ni ngoma ilikuwa ya R. Kelly Otile Brown akaimba na Kiswahili. Kongi yake.
Wa, babe, nilikuwa najua hii song lazima tuifanyie challenge.
Ah, hizo ni vitu zimeibiwa sifanyangi. Nafanyanga vitu legit.
Wa. But either way babe, iko fiti sana.
Ni ngoma ya kuiba, si mimi nakwambia. Ameiba.
Anaweza kuwa liba.
Hiyo ni kama tu Swahili version.
Eh.
Mm.
Babe, amka. Babe. Freddy amejenga ghorofa pale Kangundo Road.
Fredi moja.
Eh.
Ah, yeye mjengo kwa barabara itabomolewa.
Babe. For real. Babe, hujasikia story ya Bahati? Diana amebewa gari na Bahati.
Oh, ile Mercedes.
Ai babe alimgift.
Ile Mercedes.
Eh.
Hapana, hiyo ni ya promotion, una promote hiyo car yard.
Wacha.
Utakuja utarudisha.
Eish, babe.
Utarudisha eh, sio ya utarudisha. Hiyo tu ni ya kupromote hiyo car, hiyo yard.
Ryan siku hizi ako na doo.
Kwa nini?
Unajua vile juzi ilikuwanga birthday ya kina Masi, ulisikia historia ya bash?
Mm.
Masisi alikuwa na bash.
Mm.
Ryan amwambie asijali atasort ma drinks.
Mm.
Drinks dem amebewa za 300K.
Mm.
Hizo zote zitapelekwa wapi kwani? Imagine 300K.
Ryan.
Eh.
Mm.
Alafu sijua bado Ryan anakatianga Ivy kiplani.
Mm.
Ivy amwambie mtume do ya salon.
Mm.
Hey, Ivy si amekewa 100K.
Mm.
Imagine.
Kwani hujui?
Nini yo?
Ryan kwa Illuminati.
Ryan ako Illuminati. Aje sasa?
Ana sacrifice watu.
Na vile amekuwa akiwatumia makredo, credo, Masi hapati less than 5K siku hizi.
Na ni uchawi. Ni uchawi huyo, ana sacrifice watu, anakunywa damu ya watu.
Wa.
Usiku huoga na damu ya watu.
Naona nimekuwa nikishangaa Ryan tu do zimetoka wapi hivyo hivyo.
Mm.
Hiyo ni noma.
Akona nyoka kwa bafu.
Mm.
Nyoka tatu.
Wa. Na saa wenye wanazipata?
Usipokarada atakusacrifice.
Wa. He, siku hizi nasikia Steve ako na gari.
Gari gani?
Gari ingine hapo kubwa.
Simuulize mwambiwe. Unajua shida yenu simuulize ndio nakwambia muulize mwambiwe.
Steve ako na gari. Eh.
Ah, muulize. Unajua shida yenu muulizi. Simuulize mwambiwe.
Kwani ni nini basi?
BSI.
Bisa ndio?
Inaitwa BSI.
Aha.
Ni kampuni ya kahaya. Uhaya gari hiyo Prado.
Eh.
Na wako na rates mzuri, hata ukiwa na unataka gari ndogo unapata na 2500. Kama hiyo Prado ukinegotiate nao mzuri unaweza pata package ya one month. Naijua, si tunajua number plate.
Wow.
Hiyo ni ya BSI eh. Na BSI wanapatia na gari poa, wana haya gari poa. Ubaya yenye muulizangi.
Mi basi nilikuwa najua ni yake cause kila msee alikuwa anaiongelelea vile ni noma.
Eh, BSI.
Eish.
Na simuulize mwambiwe.